Kwingineko ni kwamba wakongwe ambao hupokea pesa za uzeeni kutoka katika kata ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wametakiwa kufika katika afisi ya chifu wa eneo hilo kupewa stakabadhi muhimu za kuwawezesha kuendelea kupokea pesa hizo. Akihutubu kwenye hafla ya mazishi ya Mzee Steven Waliaula katika kijiji cha Kimabole, chifu wa kata ya Chesikaki Morris Watela amedokeza kuwa baada ya afisi husika kupekua stakabadhi za wale hupokea pesa hizo, imebainika kuwa wengi wa wazee waliojisajili kuanzia mwaka wa 2017 na mwaka 2018 wameaga dunia na bado wanapokea mshahara kinyume na sheria.
Cash transfer ambao walikuwa wamejiandikisha mwaka wa 2017 kwamba wengi wa wazee wale ambao walikuwa wanapata hizo pesa ama wanapata hizo pesa, wengi wao wamefariki, na wengi tena wanatoka katika kaburi wakirudi wakikula pesa za wazee. So kuna list ambayo imetoka, nataka tuthibitishe hawa watu kama wako hai ama walikufa. So nataka niwaombe, iwapo una mtu wako alikuwa anapata pesa na alikufa, ukuje kwa ofisi tukukusaidia. Penye tutakusaidia ni kwamba kama kuna pesa kwa account, tutakuandikia barua uende upate hizo pesa.
Ya Bungoma. Na kwa sababu yetu tunapinga masuala ambayo inanyanyasa wananchi wa Bungoma. Kazi yangu ni kupinga unyanyasaji wa serikali fidhuli ambayo iliyoko ikinyanyasa watu wa jimbo la Bungoma. Hiyo ndio kazi yangu. 2027 tumejipanga kama chama tukiwa ndani ya Azimio.
Red Cross imepeana vikundi 10 katika wadi hii na zinafanya miradi. Wamenunuliwa mbuzi, kuna wengine wamenunuliwa kondoo, kuna wengine hata kuku. Pia kulingana na ile kura mnipa kidogo, nikapita pita kwa ofisi. Sasa hivi tuko na watoto ambao wanalipiwa scholarship kupitia kwa huu mkono wangu, wako through mpaka form 4 wanalipiwa.
Pili, pia kuna mbolea ambayo through the cooperation ya Equity Bank wametuletea mbolea ambayo watu wa register walifanya registration juzi. Pia mtapewa taarifa mkuje. Wazazi ambao watoto walipewa scholarship, tumekuwa juzi na governor akaconfirm wamelipa 60 million kwa wanafunzi. Tutaleta hiyo list.
Mzee wangu alikuwa ananipenda nami nilikuwa nikimpenda, lakini kwa ajili ya ugonjwa umeninyakua. Biblia inaniambia ya kwamba mtakuwa wawili njiani,